Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nianze na kukupa hongera wewe ambaye umeweza kuhudhuria ibada hii ya maombi leo Jumamosi kule kwenye audio, niwape hongera sana kwa kuhudhuria kule kwenye video Iringa, Buza, Kimara. Mungu azidi kuwabariki na huku ndio kumtafuta Bwana. Haleluya. Basi naomba leo nitaongea kwa dakika kama 30 hivi nifundishe hichi kitu hapa mbele kinaitwa vita vya roho. Vita vya kiroho au vita vya roho. Unawezaje kupigana vita vya ulimwengu wa roho katika mwili, na katika mwili utaona nini na unatakiwa ufanye nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha haya ambayo tunayaishi kila siku, maisha ambayo tunaishi kila siku huku duniani, lazima haya mambo tuweze kuelewa kwamba kuna vita ambazo huwa zinaendelea aidha kwa sisi wenyewe kutaka au kwa kuto kutaka. Sasa naomba tuanze na kuangalia kwanza, tunapozungumzia kuhusu habari ya vita, vita maana yake ni nini? Vita maana yake ni nini? Mimi ninapoingia kwenye vita ya uchumi, vita ya ndoa, familia, ya kanisa, za roho, vita maana yake ni nini? Na kabisa naomba nitafsiri kwa kutumia maandiko kwa maana ya vita kibibilia. Kitabu kile cha Waefeso 6, naomba kama na Biblia pia ufungue. Waefeso 6, Efeso 6, Agano Jipya. Waefeso 6, nisome mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa hiyo ukichukua mstari huu wa 11 na wa 12, tafsiri ya vita maana yake ni kupinga, ni upingaji wa kupigana na kumiliki. Naposema mimi naingia kwenye vita za ulimwengu wa roho, maana yake kibibilia ninaingia kupinga na kupigana na kumiliki. Kwa hiyo mimi naingia napinga vitu, kuna mambo nitayapinga, lakini pia nitapigana, nitapiga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maisha ambayo tunayaishi, wewe utake usitake, kuna watu wanakupinga usipige hatua, wapo. Wewe utake usitake, kuna watu kabisa wanashindana na wewe. Mimi sishindani, ni kweli, lakini kuna wanaoshindana na wewe tena kwa njia ya kukupinga kabisa. Unajua kabisa huyu mtu ana uwezo wa kufanikiwa, na akifanikiwa kuna vitu huyu mtu atatuzidi na atakuwa ana nguvu fulani. Kwa hiyo tumzuie ili asifanikiwe, tumpinge huyu mtu. Sasa ukiona tu tayari kunaingia kupingwa, unajua tayari upo katika nini? Upo katika vita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna siku pia nikamwambia hivi kwamba hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kufanikiwa huku duniani, kwa sababu kila mtu ana akili. Umezaliwa ukiwa na akili timamu. Ungezaliwa kama ukiwa una shida ya mtindio wa ubongo, hapo ni kweli. Lakini kama tu umezaliwa na baba yako na mama yako, hauna matatizo ya kiakili, uwezo wako kufanikiwa upo. Tatizo, kuna vita, kuna hao wapingaji hawa, kuna hawa ambao ndio wanakupinga ili usimiliki, watatumia kila njia. Bwana asifiwe sana. Lakini je, hii asili ya vita, vita huwa tunaipata wapi? Vita huwa tunaipata wapi?
Naomba tufungue kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana 12, mstari wa nianzie mstari wa 7, anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo kumbe hata kule mbinguni kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kunaye vita ambako malaika Mikaeli na wenzake wakapigana na yule joka aitwaye Ibilisi, aitwaye Shetani, wakapigana naye wakampiga. Anasema na mahali pao hapakuonekana tena. Sasa naomba nianze kuongea kimwili. Nafikiri nikiongea kibiblia hapa mengi hamtanielewa. Lakini nataka kila mmoja hapa unaelewa kabisa kimwili. Kule mbinguni alikuwa Mungu yuko huko na malaika zake. Lakini pia palikuwa pana malaika wa sifa anaitwa Lucifer. Lucifer akaingia tamaa kwamba na mimi hii mbingu nitawale, Mungu asitawale mwenyewe. Umeona eh? Akaanzisha mapigano, akaanza kumpinga Mungu. Mungu hakuongea, hakuzungumza, akawaambia hawa malaika wampige, wamuondoe mahali pake. Nini ambacho wewe hapo unakielewa katika unapoingia katika vita za ulimwengu wa roho? Nini ambacho huwa kinapingwa? Nini ambacho huwa kinashambuliwa? Nikitaka kuingia katika vita za ulimwengu wa roho na nishinde, natakiwa niwe wapi? Natakiwa niwe na mahali pangu. Niwe na mahali pangu. Shetani alikuwa ana mahali pake, akaondolewa. Tafsiri ya mahali pako ni eneo. Tafsiri ya eneo kimungu maana yake ni cheo, position, nafasi yenye nguvu, cheo. Narudia tena, kila mmoja unisikilize. Kupigana vita ya ulimwengu wa roho katika mwili ni mimi kuwa na cheo, alafu napigana kwa cheo changu. Mkristo ulioko hapa Arusha hauwezi kushinda vita yoyote ya ulimwengu wa roho kama hauna cheo, hauna nafasi yenye mamlaka yenye nguvu, huwezi. Naomba niongee kimwili, hata katika familia yako, kwa pale una mume wako pale nyumbani na watoto, baba akaanzisha vita au mama akaingiza vita, mkaanza kugombana. Hiyo vita wewe huwezi kuimaliza kama hauna nafasi kwenye familia, humalizi. Ndio maana wengine kabisa inabidi wakimbilie kwa mchungaji. Kwa nini? Yeye pale kwenye ndoa hana cheo, hana nafasi, mahali pake hapako. Kwa inabidi aangalie, je, ni mahali gani nitumie ili aongee na huyu baba anyooke? Nikaongee wapi ili aongee na huyu mama anyooke? Kwa nini? Nafasi, position power. Ndio maana unapoishi katika maisha ya aina yote ile, kitu cha kwanza tafuta mahali pako, nafasi ambayo ina nini? Nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani hebu nikwambie, sasa hivi hapa hauna vita yoyote, umetulia tu. Ngoja siku upate cheo ndio utagundua. Ngoja siku upate cheo ndio utagundua. Maana popote penye cheo pana vita kabisa. Mtaani kwako umekaa vizuri tu, hamna shida. Ile tu siku umepewa uwenyekiti wa kata au kapewa labda ni ubalozi, tayari wanaibuka, wanaanza kukushambulia. Kushambuliwa wewe pale kile cheo. Kwa nini? Wanajua fika huyu mtu kwa cheo hichi atazuia, atapinga haya, atapinga na haya, atapinga na hivi, atapinga, atapinga na atapiga na atamiliki. Na nisikia vizuri. Ndio maana ukipewa cheo, Mungu akaruhusu ukapewa cheo, usikatae. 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 Kuna vitu duniani hauwezi kumiliki kama huna cheo. Mimi nawaambia kweli.
Kuna vitu mtaani kwako hauwezi kumiliki mpaka siku akuteue uwe ni mwenyekiti wa mama mtaani. Ile tu kwa mwenyekiti wa mama mtaani, kuna vitu utavimiliki. Nimekuwa mwenyekiti wa baba hapa mtaani, hapo hapo kuna vitu utamiliki hapo. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Ndio maana cheo kikija tu kinakuja na vita, wanakuzuia. Huyu mtu huyu hana muda mrefu. Magufuli wakati yuko ni mbunge, hana sauti, hana, anaamrishwa tu hivi hivi, anataka avunje ile jengo la nani la TANESCO pale Ubungo pale, alizuiwa, hakuna kuvunja kabisa, akazuiwa. Alipokuwa rais akawaambiaje, ngoja niwe rais mtajua. Kwa hiyo anafika hivi, hii nchi siwezi kuibadilisha mpaka na nini na mahali pangu cheo. Lucifer alijua kabisa hivi, katika mbingu hapa, ili na mimi niweze kuwa na umiliki wa ulimwengu, niwe na nafasi kama ya Mungu. Akaanza kumpinga Mungu, Mungu akambamiza, akamuondoa. Nanisikia vizuri eh? Nanisikia vizuri. Kuna vitu duniani huku hutoboi mpaka upate cheo. Ila cheo kikija ukipime, ni Mungu amekuletea au shetani. Kama ni Mungu, kuna mambo ya kimungu utamiliki. Usitafute furaha kwenye ndoa. Tafuta kwanza mahali pako kwenye ndoa. Unapoyaanza mahusiano, wale ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, unapoyaanza mahusiano, usikimbilie tu ukaingia. Tafuta mahali pako. Mahali pangu pa ndoa, mahali pangu ni hapa, sitoki hapa. Hata iweje hapa sitoki. Ili iweje, siku shida ikiingia, natumia mahali pangu kuondoa hizi shida. Nakaa hapa kwa Morombo hapa, sawa eh? Mimi na mahali pangu hapa Morombo, hapa hapa mtaani hapa, na mahali pangu. Sitoki, sitoki. Pakitokea tu shida yote kwenye huu mtaa hapa, mimi na mahali pangu ambako nikitumia hiyo sehemu shida kabisa naondoa. Haleluya. Sasa kupigana ulimwengu wa roho, jambo la kwanza, wewe unaomba Mungu akupe nini? Mahali pako. Akupe nini? Mahali pako. Maana vita ya roho sio ya mwili. Naenda kupigana makofi, ngumi, hapana, hatuendi hivyo. Nipate mahali pangu, nipate mahali pangu. Haleluya. Katika mzururo wangu mimi wa makanisa ambao nimepita kote, unajua siingii kwenye kanisa alafu nikakae tu hivi. Tafuta mahali pangu. Papi hapa? Papi. Nyuma yangu na huduma ambayo Mungu amenipa kuwahudumia watu. Kwa hiyo nahamia kanisa labda la KKT, tafuta mahali pangu. Mahali pangu pa maombi hapa. Naingia hapo, na nikiingia pale lazima nione ni kiongozi. Kama hawanipi uongozi natoka. Kwa nini? Wataniua. Kwa sababu gani? Najua nguvu niliyokuwa nayo. Kwa lazima niwe na mahali pangu. Mfano tu mzuri, ningepata mahali pangu huko, hata hii huduma leo hii hapa isingekuwepo. Hii huduma imekuwepo kwa sababu nimekosa mahali pangu huko. Karama zangu za kinabii zimekosa nafasi huko. Zimekosa, lakini hapa ipo. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupigana kuna Mungu wa roho, tafuta nini? Tafuta mahali pako. Sasa vita hii huwa zinaanzia wapi? Zinaanzia katika nini? Katika utawala pamoja na mamlaka. Vita yoyote. Yaani sasa hivi hapa ukitaka uanze kupingwa, pia unaweza ukapewa nafasi alafu usipewe nguvu. Huna shida pia. Lakini pale ambako sasa tumekupa nafasi alafu ukaanza kutumia mamlaka ya ile nafasi, huwa na uhakika lazima vita itafanyaje? Itakuja. Narudia tena. Mimi labda Mheshimiwa Rais labda siku hiyo tu akafunga macho akafungua, alafu anamwambia mtumishi, hebu utakuwa rais mkuu wa mkoa labda wa Arusha mfano. Sitakuwa na shida na watu wa Arusha. Shida itaanzia wapi? Nikianza kutoa matamko, mamlaka. Arusha mkae hivi, mkae hivi.
Tayari vitaanzia hapo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafikiria utawala pamoja na mamlaka, jua tu ukianzisha kampuni yoyote ile au biashara au mradi ile tu unaanzisha, lazima vita. Kwa sababu gani? Unapoingia kwenye utawala au kuna kitu kifungua, maana yake kuna mambo utayachukua kwa watu na watu hawataki uchukue. Nikifungua taasisi labda hapa labda ya mawasiliano ya simu, sawa? Kumbuka kuna Voda wako, kuna Tigo wako, wako Halotel, alafu wana watu wao kule. Maana mimi nikifungua hapa naambia hivi, haya watu wa Tigo, Halotel, haya kuna mtandao huu, mje huku sasa kwangu. Vita tafanyaje? Tamka. Kwa nini wanakupinga usichukue watu? Naelewa vizuri eh? Hata pesa hizi we anza tu Bwana asifiwe sana. Ngoja tuende spidi kidogo. Hebu tuangalie vita za roho zikoje sasa. Vita vya roho au kupigana kiroho tunapiganaje? Hebu naomba ufungue kitabu cha wa Efeso 6 mstari wa 11 na 12. Hebu fungua. Aliyepata asome. Soma tu. Ulipata.
Waefeso 6 mstari wa 11.
Ehe. Soma.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu, ndio.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Katika nini? Ulimwengu wa roho. Kupigana katika ulimwengu wa roho kulingana na hapo aliposoma. Inamaanisha nini? Naomba urudie. Naomba urudie mstari ule wa 11 na 12. Hebu rudia tu.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni masilaha yote ya Mungu, mapanga ya Mungu, mabomu ya Mungu, marisasi ya Mungu, mamsauzi ya Mungu. Vaa masilaha, mamikuki, mavisu, vaa masilaha hayo, ehe.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mpate kuweza kuzipinga, mpinge hila za nani? Za shetani, ehe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana, kwa hiyo napoingia kwenda kupinga, kumpinga shetani, napinga vitu gani? Ehe.
si juu ya damu na nyama,
Sio damu na nyama, sio mwili wako, ehe.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Juu ya ufalme, taratibu, ufalme. Kwa hiyo kumbe nikiingia kwenye vita za ulimwengu wa roho, okay, ili mimi nijue sasa hivi hapa nina vita za ulimwengu wa roho, ili nijue kabisa hapa mimi kuna roho zimetumwa zinishambulie. Cha kwanza nitaona ufalme wa giza unanijia. Jamani, msikie vizuri. Ili ujue pale nyumbani kwako sasa umevamiwa na ulimwengu wa roho, mume wako anaanza kutunga sheria mbaya hapo ndani. Sio kupigwa makofi. Makofi hiyo sio roho. Mume akikupiga makofi hapo hamna roho, hapo ni yeye amekupiga. Ila tu ukiona sasa anaanza kukuwekea utawala, ufalme, mifumo. Wewe tayari umeshambuliwa wewe. Nikiona tu sasa hivi eti mke wangu anaanza kuniwekea mifumo ya kuzimu, najua hapa tayari pepo, ufalme wa giza unanishambulia kupitia nani? Mke. Kwa njia gani? Ananiwekea ufalme mwingine. Si mnanielewa? Yaani kupigana kiroho katika mwili, nitaona nini? Nitaona mifumo. Nitaona ufalme unainuka, ehe, na mamlaka, amri zitaamka. Huyu bwana alikuwa hana amri, mbona siku hizi amri zimekuwa nyingi? Tayari kuzimu ishakuja hapo. Sasa mimi nikiona hayo, sina silaha zangu na mimi naanza kupinga ile mifumo, nakataa hiyo ile mifumo, sitaki mfumo, sitaki.
Hapa sifanyi hichi kitu, siendi. Usiende kanisani, naenda. Unakataa mfumo, unakataa mfumo kwa sababu hapo ni ibilisi. Wapo ndio baadhi kabisa ya wamama waume zao wanawazuia msiende kanisani. Sio yeye, ibilisi amemuingia akuzuie wewe. Hakuna kwenda kanisani. Wewe unataka ukatae, nitaenda kwa damu ya Yesu. Unapinga ule mfumo, amri zile, mamlaka unazipinga. Kuna mahali fulani nilipinga mfumo wa watu kunywa pombe. Hapa pombe hainywewi. Kama mnakunywa mimi naondoka, naishia. Kwa nini napinga mfumo? Najua hapa huyu anayeongea sio yeye, tayari kuna uvamizi umeingia hapa. Nyumbani kwangu kuja mtu asinijie usiku. Waifu zunguka unapozunguka, lakini usinijie saa 2 kwangu hapa. Hapana, nakuja saa 3 na hama nyumba nakimbia. Maana wewe ni mtu maana kuzimu imeingia. Haleluya. Nakimbia nyumba. Kwa hiyo najua hapa tayari kuzimu imeingia. Bwana asifiwe sana. Kupigana kwenye ulimwengu wa roho, unazuia ile mifumo, unazuia na zile amri, unazuia. Unanielewa? Hebu endelea. Mamlaka
Juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wakuu wa giza. Kuna mtu atasimama atetee giza. Jamani mnielewe, mnielewe jamani, mnielewe. Unajua kwenye makanisa yenu huko ambako mmetoka, haya mambo hamjawahi kufundishwa, kwa sababu wao wenyewe kuna wakati wanaingiza mifumo ya giza kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sasa wewe hapo uelewe mkuu ni nani kwenye familia? Ni baba. Baba ni mkuu. Kama wewe ni mzigua, yule mkuu wa ukoo, baba wa ukoo ndio mkuu yule, ndio mkuu. Kama kwenu kule mmezaliwa mko watano sita, kaka mkubwa ndio mkuu huyo. Sasa huyu mkuu anasimamia wapi? Kama anasimamia kwenye giza, tayari ulimwengu wa roho unawashambulia. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nampinga huyu mkuu na kupinga, hapana. Ni kweli wewe ni mkubwa kwangu, lakini kwenye hili hapana. Kabisa wewe, kabisa ni kweli wewe ni baba yangu mzazi na kuheshimu sana, ni kweli, lakini baba kwenye hili hapana. Unajua Biblia imeweka wazi, waheshimu baba na mama, si ndio eh? Kwa baba akiwa hata kama yuko hovyo, kumheshimu ni kumwacha. Haleluya. Nyinyi asilimia kubwa mlioko hapa mmeshambuliwa, mmepigwa. Kwa sababu gani? Kuna mifumo yenyewe mmeikubali, kuna taratibu mmewekewa na mmekubali. Ndio maana maisha hayaendi. Mwenzako ameweka huu mfumo ili anufaike kwenye mambo yake, tena yasiyokuwa ya Mungu, na wewe umekubali, namwachia Mungu. Hapana, hapana. Haya, wakuu, malizia wanne.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu roho. Majeshi ni nani? Watu. Sasa nikianza kuona hapa kanisani watu wote nyinyi mmekaa hapa na kwenye video na kwenye audio, sasa mnaanza kunishambulia katika giza, najua tayari kanisa hili limevamiwa. Kama nawaambia hivi, mfano labda nawaambia hivi, labda usiibe, msiibe, si ndio? Alafu nyinyi mnaambia hivi, lakini mtumishi leo unataka uangalie, kuna wakati ukiwa na shida upite kidogo hapo uchukue, usogeze hapo, kwa sababu ni shida hiyo. Umeona eh? Alafu kabisa mkakomaa, mtumishi ndio hivyo tayari, najua hapa tayari mimi nimevamiwa na ulimwengu wa roho kupitia majeshi ya watu wa kanisa, sasa wana mapepo. Naelewa? Unakuta kabisa watoto wako, sawa na mume wako Wote wamekuvaa wewe, wana wewe, wanapanda na wewe, panda shuka na wewe. Rrrr. Alafu ukiangalia ambacho wanakipigania ni cha kuzimu kabisa. Jua kabisa wanangu hawa wamevamiwa. Tayari wamevamiwa. Haya, mume wako amevamiwa. Sasa wewe uchukue hatua sasa. Kuna hatua, kuna mambo ambayo nitakwambia ufanye nini. Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna jinsi ya kutandika. Unaupiga vizuri mwilini na kabisa unakaa na unaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupigana katika ulimwengu wa roho, mimi naenda kupiga ufalme, naenda kupiga wakuu, napiga mamlaka zao na majeshi yao. Yaani napiga watu wao. Napiga watu wao. That's why hata mtaona juzi hapa mwaka jana kabisa nikaa naongea. Sasa hivi hawa wazee wetu hawa dini wakina Mwakasege hawa, mbona watu wanatekwa, wanauawa, alafu wamekaa kimya, mbona hawaongei? Sababu hawa watekaji mwisho wa siku watafanya itakuwa ndio mfumo sasa. Kwa mtu akiongea tu akamatwe auawe. Lakini hawa wazee watakiwa sasa watoke wakemee, ah, hapana hii sio, lakini hawasemi. Naelewa vizuri kwamba hawa ni wakuu wetu wa imani wametutangulia, lakini mbona hawasemi hivi? Mbona kwenye uchaguzi watu wanaiba kura tena kabisa waziwazi, lakini na hawa watu kabisa wanaingia kwenye madhehebu yetu huku, mbona hatuwakemei? Umeona eh? Maana tayari hawa wakuu wamefanya wamepigwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kabisa anakupinga usishike hela, au kama ni hela ukishika uishike kwa jasho, kwa kutaabika. Kazi ya shilingi 10,000, huu ni mfano, si ndio? Nguvu unayoitumia ya 100,000. Wale ambao mnafahamu mambo yale ya ukoloni, mambo yale ya cheap labor, watendakazi wa nani wa bei rahisi, kwamba mtu anapewa alime shamba heka moja, anapewa 5,000. Yaani heka moja, hekari moja mtu anaipiga wiki nzima kwa shilingi 5,000. Lakini mwingine heka hiyo hiyo atailima kwa 50,000 au 40,000. Huyu hatumii jasho, huyu hatumia nini? Jasho. Nani ameingiza hilo jasho? Mkuu. Wa nini? Wa hilo shamba. Ndio ameamua. Ah, wewe unakataa. Wewe unakataa hii, hapana. Hata kama nina shida siwezi kufa. Hey. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 10. Haya, anasema
Ufunuo wa Yohana 12.
Mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
ikisema, sasa kumekuwa.
Ngoja. Hebu anzia hapo juu kwenye mstari ule wa 9 kwanza.
Yule joka akatupwa. Yule mkubwa.
Ndio.
Yule nyoka wa zamani.
Nyoka wa zamani,
Aitwaye Ibilisi.
Anayeitwa Ibilisi baada ya kupigwa, Ndio.
Na Shetani.
Au danganyaye.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Ndio.
Akatupwa hata nchi.
Akatupwa kwenye nchi huku duniani huku,
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Alafu
nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu.
Sasa kumekuwa wokovu,
Na nguvu.
Na nguvu.
Na ufalme wa Mungu wetu.
Na ufalme wa Mungu wetu.
Na mamlaka ya Kristo wake.
Na mamlaka ya Kristo wake,
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu.
Aya, sikiliza hapo mstari wa 11. Nao
wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Naingia katika ulimwengu wa roho kupigana na falme, kupigana na wakuu na mamlaka na nini na majeshi ya pepo wabaya. Nashindaje? Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao. Malizia.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ili uweze kushinda vita ya ulimwengu wa roho, jambo la kwanza, ushindi wako ni damu ya mwana kondoo. Kivipi? Watumishi wengi wameshindwa kutafsiri hapa damu ya mwana kondoo. Sio kwamba eti nachukua kondoo na mchinja, damu yake ndio inanikomboa. Hapana. Huyu mwana kondoo ni Yesu. Sawa? Sasa je, nashindaje katika Yesu? Yesu amesema, Yesu ameagiza nini? Panapotokea vita, panapotokea mashambulio, yale ambayo Yesu ameyaagiza, yale ukiyafanya ndiyo unashinda. Ndio maana tafsiri ya damu ya mwana kondoo ni uongozi, leadership, uongozi. Ndio maana sisi tukaachiwa Roho Mtakatifu ili akufundishe, akushauri, akuongoze na pia akuonyeshe njia utakayoiendea. Roho ya uongozi. Huwezi kushinda vita yoyote kama hujui kuongoza au kujiongoza. Nanisikia eh? Nataka nishinde vita ya uchumi. Mimi nianze kujiongoza kwenye uchumi. Nianze kuongoza hela zangu. Hela zangu huku haziendi, zitaenda hapa tu. Natumia nguvu kwamba pesa yangu itaenda hapa, hapa na hapa. Mwisho. Alafu nakaa hapo hapo, utaona kabisa unashinda hiyo vita. Kwa nini? Ni damu ya mwana kondoo. Damu ni roho. Roho anakaa kwenye damu. Si mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Ndio pale nikamwambia nafasi. Ipi? Nafasi ya uongozi. Jamani, oh. Ngoja niongee lugha rahisi. Kuna watu kabisa mlikuwa labda mnaishi mahali fulani, si ndio eh? Alafu ulipohama lile eneo maisha yakawa ni mazuri. Kwa nini? Uongozi wa hilo eneo, si ndio? Kabisa kuna wakati labda ulikuwa unaongozwa na mtu fulani. Alafu akatoka huyu mtu akaja mwingine kuongoza, maisha yanabadilika. Kwa nini? Damu ya ufuasi, damu. Hebu niongee tena vizuri kimwili. Akisema damu ni mtu. Damu ya mwana-kondoo si Yesu, alikuwa mtu. Ukitafsiri hapa kithiolojia, maana yake hivi, wewe vita yako utaishinda ukiwa na mtu mwenye miongozo ya Yesu. Narudia tena, mimi ili niweze kushinda vita yangu ya uchumi, Mungu ataniletea mtu wake Yesu, ataniletea mtu ili huyo mtu sasa mimi niwe kondoo wake hapo. Anaambia tembea hapa, nafuata, ingia hapa, naingia, tokea hapa, naenda. Ndio maana angalia watu wote waliofanikiwa kwenye maisha, nyuma yuko mtu, kuna kuhani nyuma, kuna mtumishi wa Mungu yuko nyuma. Kama sio mtumishi wa Mungu, basi kuna mganga wa kienyeji, kuna mchawi yuko nyuma, ndio anamuongoza, damu inamuongoza. Haya ni maneno ya nini? Ya mafumbo. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano mimi ambaye Bwana ameniita, kitu cha kwanza ambacho nahakikisha kanisa la Huduma ya Kristo, watu wote wawe na amani, wote wote, watu wasiwe na mateso, yaani uamue mwenyewe tu. Hata ni kufanikiwa kifedha, mali, ufanikiwe kwa amani, sio kwa fujo, sio kwa mahangaiko. Mahangaiko utake mwenyewe. Kwa nini? Mimi ni damu ya mwana kondoo ambayo imekaa mbele yako, inakuongoza kwamba majani, twende hivi, huko usiende, twende hivi. Damu ya nani? Ya mwana kondoo inakuongoza, usiende huko, Nisikilize, hebu hata kama una mpango wa kuwasaidia watu hawa waache, wao waache, maana hawa ni waovu. Ukiwasaidia utawapa nguvu, baadaye watuletee shida. Kwa hiyo waache hawa, tusaidie hapa kweli. Twende, unanisikiliza hapa, tunaenda, tunaenda, utaseki. Kila aliyefanikiwa kuna mtu aliyemuongoza. Kila aliyepona magonjwa kuna mtu alimuombea na akamtunza. Kuna mtu yuko nyuma. Mama huyu kuna kipindi akawa anaombea wa mama wale ambao hawana uwezo kupata ujauzito, si ndio? Huyu mtu kweli kahangaika kila mahali hakupata, si ndio? Lakini kuna mtu, Mama Sesi yuko hapa, anakuombea, anakuongoza, tembea hivi, twende, twende. Kwa nini isiwe? Narudia tena jamani, kila anayetaka kufanikiwa, tafuta damu yako, lugha ya mtaani, damu yangu, damu yangu hii, si ndio? Tafuta damu yako, iko wapi? Damu ni mtu. Mimi nitafanikiwa tu. Utoboi, utoboi, uendi. Uendi. Mimi unajua ni muombaji sana, naomba sana. Omba sana lakini uendi. Lazima mtu aje. Huyo mtu ndio msikilize. Mimi naenea, najiweza mwenyewe, naomba rapa pa pa. Ni sawa, utaomba, alafu damu yako itakuja mbele. Uisikilize hiyo damu na uifuate. Sasa iache damu, usiisikilize, utaona. Kuna watu wengi sana wanaomba, si ndio? Si ndio? Kuna makumbi ya maombi mengi sana. Lakini mbona watu wako vile vile? Unajua watu sio watiifu hawa. Hawa wanaomba lakini damu yao inakuja, hawasikilizi, wapisha wajuaji. Damu ya nani? Ya mwana kondoo. Hebu endelea. Endelea pale. 12 11 B yake pale. Na neno la malizia.
11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao hata kufa. Ili pia niweze kushinda vita ya ulimwengu wa roho, cha kwanza Mungu atanipa mtu. Huyo mtu atanifundisha njia. Sawa sawa, eh? Cha pili, napewa nini? Neno la ushuhuda. Mnaelewa hapo? Unapewa neno la kushuhudia au neno la ushuhuda. Kila anayekuangalia, okay, huu ufalme kabisa unapanga ukupige, lakini ukiangalia huyu hatuwezi kumpiga huyu kwa sababu gani? Ana mtu. Neno la nini? La ushuhuda. Neno la ushuhuda. Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Juu yake pale, eh?
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
Nikasikia sauti kuu mbinguni. Hapo tuishia. Alafu chini yake nasema neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ni sauti inatokea wapi? Inatokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ili mimi nishinde, kuna sauti itakuja kutoka mbinguni, ndio niifuate ile sauti. Naongea tena kimwili ili mnielewe. Toke tena huko kimwili. Sawa, eh? Kuna baadhi ya mambo ili uyaondoe uwe na sauti. Uwe na nini? Sauti. Hata pia pale kwako, sawa? Kuna vitu kabisa kama hauna sauti kwa watoto wako, neno la ushuhuda hili, kama hauna, hawatakutii, watoto wataharibika. Kwa sababu gani? Hauna sauti. Kutoka wapi? Mbinguni. Yaani hauna sauti yenye mamlaka, huna. Kwa hiyo kushinda ufalme wowote uwe na sauti. Mimi nikiwa tu na sauti Tanzania, nchi yote hii nimeishika, hawaniambii kitu. Naelewa vizuri, eh? Mimi leo naongea hapa Steven Jacob, nikiwa tu na sauti Watu wakaweza kunisikiliza mimi na kuniamini na kunifuata, nimeshika nchi yote hii kuliko rais mwenyewe. Mimi ndo nimeshika. Mimi nikiwa na sauti kwenye ndoa yako, nimeishika. Haiendi mahali. Haiendi mahali. Mimi nikiwa na sauti kwenye ukoo wako, unajua huo ukoo nimeushika, hauendi mahali. Ibilisi hawezi kuuchukua, maana nimeushika. Kwa nini? Watu wa ukoo wananisikiliza na wananiheshimu na wananitii. Kwa hiyo hawawezi kuanguka. Kwa nini? Nimewashika. Kwa njia gani? Na sauti kwao. Naelewa vizuri. Nani ana sauti kwako? Jamani, vita za rohoni hazipigani kimwili. Vita ya rohoni tunatafuta sauti, tuwe na sauti. Ibilisi akivamia ndoa yangu, kama nina sauti kwa mke wangu, haniwezi, hata kama niweze. Ibilisi labda amvamie waifu, amdanganye hivi na hivi, lakini kwa sababu nina sauti, Ibilisi haniwezi. Maana huyu nitamwambia wewe ni hivi, stop, acha hii kitu hapo. Ataacha. Kwa nini? Na sauti. Nanaelewa? Kumdhibiti mume wako asifanye mambo ya ujinga ujinga, wewe uwe na sauti kwake. Uwe na sauti. Naomba tutumie lugha ambayo sio nzuri. Yaani usiwe na hali ya kulemalema, ya kuwa mjinga mjinga. Watu wenye akili za rohoni, hata ni hela nitaitumia tu. Niwe na nini? Sauti. Nafasi yangu nitaitumia tu. Niwe na nini? Sauti. Ili iweje? Nikishambuliwa nishinde. Nashinda wapi? Voice. Sauti. Nyie mmeona juzi hapa Magufuli ameingia madarakani, ana sauti kwenye nchi yake, akaacha kuwasikiliza watu wa nini? Magharibi, akaacha kabisa. Ameingia huyu mama, imekuwaje? Imerudi pale pale. Ilikuwa kuunganisha umeme kipindi cha Magufuli ni shilingi 20,000, si ndio? Na kabisa huyu mama kama kipindi kile kabisa tumeibiwa sana, anasema. Alipokuwa rais 320,000 zimerudi pale pale. Kwa nini? Kuna watu huko wenye sauti ndio wanafanyaje? Wanamuendesha. Juzi mmesikia Trump hapa amezuia, si ndio? Kwa sababu gani? Mama kaanza kibesi kwamba sasa hivi nakaa na nchi yangu, si ndio? Tunakuzuia huko. Wewe una sauti. Mnisikilize watu wa Huduma ya Kristo, mtapigwa kila siku kama hamna sauti. Hata kwenye mtaa wako huu, si ndio? Jenga sauti ili ujinga ukiingia tu, hey, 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 kimya. Wote kimya. Watakusema chini ya uvungu. Hawaji hadharani, waseme huko huko ili wasije hapa. Wasije usoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uwe na sauti. Sasa sauti unaitoa wapi? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Anaongea Yesu ya Mungu hapo, hata kamtoa. Hii kila siku huwa naisema. Sauti haiji tu, kuna vitu lazima ufanye. Mfano mzuri tu, labda mimi pale kwangu. Pale kwangu mimi na sauti. Kwa mke wangu nina sauti, nina sauti. Nina sauti kabisa. Mama apande ashuke, mimi nina sauti tu. Naitakaga tu kila siku. Kwa sababu gani? Najua wajibu wangu kama mwanaume. Sasa mke wangu, kula yake, vaa yake, afya yake, kila kitu mimi ndio nalipa. Hata kama siku sina hela kabisa, nitamwambia niazime labda 100,000 au 2, alafu nakulipa. Na kweli ananazima 1 2, alafu namlipa. Hebu niambie, ataongea nini? Akiongea sinakimbia tu nyumbani.
Akiongea unakimbia tu nyumbani tu. Simple. Maana mwanaume, tena hii niongee kabisa na wanaume hapa. Wanaume hatuvunji nyumba. Ukiona nyumba yako haina sauti, ondoka, ondoka. Maana lazima mwanaume kwenye nyumba uwe na sauti. Ukiona kabisa sauti hapa huna, fanya wajibu wako. Fanya wajibu wako. Ukiona wajibu unaufanya na sauti hamna, ondoka. Au tena umekosea kuoa. Maana ukioa kwa usahihi alafu katimiza wajibu wako, sauti inakaa. Hey! Tutoke huko. Tutoke huko, turudi hapa. Turudi hapa. Wewe umeajiriwa, si ndio? Hebu niongee na mwalimu pale, si ndio? Wewe umeajiriwa. Mwajiri wako si kila mwezi anakupa mshahara. Hivi akikwambia leo nakuhamishia labda kwa mwalimu, utakataa? Kwa nini unaenda?
Lazima nitii.
Kwa nini kutii?
Kwa sababu ananilipa.
Kwa sababu anakulipa. Kwa sababu anakulipa. Mama Eve, haya leo hamia Karatu. Afraimu hataki. Hamia Arusha hataki. Kwa sababu gani? Yeye ndo anamlipa. Mpaka huku muombe, mfunge saba kavu, mvunje vunje, moyo uvunje vunje, alafu basi nenda hamia Arusha. Umeona eh? Kwa hiyo sauti inakuja pale ambako wewe unahudumia mahali. That's why ukipewa nafasi yoyote mtaani, ni nyumbani, ni kanisani, cha kwanza jitoe pale. Ile tu kujitoa pale tayari unapata nini? Sauti. Kuna watu huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani, kuna watu kabisa wana sauti kwangu. Kuna watu kabisa na sisemi kama ni wangapi, kabisa kuna watu wana sauti kwangu. Kwa sababu gani? Wanafanya kanisa na kuwa hai. Yaani wananisaidia kazi hii ya Mungu vizuri. Mahali ambako ilikuwa ni nitaseke, wao wanarahisisha. Wanakushika mkono. Hivi huyu mtu hata kikushauri, si kuna jinsi utaanie? Kwa nini? Huyu mtu ananisaidia kazi ya Mungu. Anafanya kanisa linakuwa hai. Huyu mtu ana sauti kwangu. Voice, sauti. Imekujaje? Kwa maana jinsi hii akamtoa mwanae. Ukijitoa kwa mume wako, mume wako anakuwa hana sauti. Yaani sauti unaichukua wewe sasa. Wewe mdharau mume wako, usimheshimishe, mfanye kinyago, mdharaulishe, watu wamdharau. Akwambia kitu hivi, vimba, vimba, pasuka, vimba. Ya. Mimi ni mwanamke, mimi ni ya vizuri. Anakimbia nyumbani. Mimi mwanamke wa shoka. Malkia wa nguvu. Haya. Superwoman, super duper woman, ndio? Kuwa hivyo uone. Ndoa inaharibika inakuwa ya hovyo hovyo. Wakati kumbe kwenye ndoa huku kwa mwanamke unataka ushuke uhudumie. Hudumia huyu mzee vizuri. Hudumia huyu mzee vizuri. Mjali. Ameumwa, tafuta dawa. Hudumia vizuri. Huyu chochote ambacho atakuwa nacho atakabidhi wewe. Hafanyi kitu mpaka kwambie. Kwa sababu gani? Wewe ndo msaidizi wake. Lakini kama msaidizi amevimba, ameweka kama chura. Toko. Yaani halisikii. Hata upige. Unafahamu chura wale nani? Chura wale wa Tanga. Uwaga usiku linavimba linakuwa likubwa hivi, hata ukilipiga hivi halisikiagi. Sasa kuna baadhi ya ndoa wanawake ndio chura wa hivyo. Hata ukue buku, yani ni sugu asikii. Alafu ni vile vile yuko pale pale. Katuna msimamo. Uniambii kitu na mimi na hela zangu. Buku buku. Hapo kwa hekima ya wanaume. Ushaona hivyo? Kuna siku buku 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 buku, kuna siku atakugeukia, alafu atarudi nayo. Atarudi nayo. Alafu ni aibu. Aibu sasa, mwanaume hauna meno. Yule mkango alinipiga. Mkango alinipiga. Umeng'olewa meno na mke. Ha?
Kwa mwanaume ukiona tu mke wako umempiga na amerudisha, acha usipige tena. Kwa sababu leo ataanza na kofi, kesho atainua stuli. Akiona ndio atakuvizia umelala. Na wanawake wana akili. Unakaa tu kitu hapa vipi, unanusa. Nusu kaputi, umeenda. Alafu asubuhi ndio kwanza kulia. Kakuondoa. Haleluya. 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 Sauti. Sauti unatoa wapi? Kwenye kujitoa. Ya pili, mabadiliko. Ubatizo. That's why angalia pale Yesu alipobatizwa tu, sauti ikashuka kutoka mbinguni. Huyu ndiyo mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Kwa sababu gani? Yesu amebatizwa. Mtu akibadilika anakuwa na sauti. Yule mume wako ambaye alikuwa asikii, siku tu akibadilika tu akaanza kuwa mwema, utamsikiliza. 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 Yule mke wako ambaye alikuwa ni kiburi miaka yote, lakini mbona siku hizi amebadilika? Kweli nilikuwa na mpango wa kuwa na nyumba ndogo, lakini sasa hivi hebu niache. Nilikuwa na mpango wa kuwa Yakobo. Yakobo bin Ibrahimu, Yakobo bin Isaka, ya kuwa mitara. Lakini naona amebadilika, hebu niache. Kwa sababu gani? Mabadiliko yanaleta nini? Sauti. Haleluya. Ukitaka kuwa na sauti, badilika. Unataka kuwa na sauti kule familia yako, mtaani kwako, kule kazini kwako, si ndio? Badilika kabisa, bosi wako aone kwamba kweli huyu amebadilika, atakusikiliza. Naelewa vizuri eh? Hivyo ndivyo jinsi ya kupigana vita za nini? Vya roho. Kwa neno la ushuhuda na nini? Damu ya mwana-kondoo na neno la nini? La ushuhuda. Nimeamua kubadilika, leo hii nakula hivi. Mwili unasikiliza, afya inaingia. Nilikuwa nakula vibaya sana, sasa hivi nimebadilika, nakula hivi. Na mwili unapokea, unasikiliza. Aha, sasa hivi napata kula hiki hapa. Unakuwa na afya njema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tumalizie. Anyway, ishia hapa hapa. Tutaendelea siku nyingine. Kwa hiyo leo nataka tuombe kama dakika 5 tu. Tuombe Mungu akupe nguvu ya kushinda vita. Yaani Mungu akupe nafasi. Haleluya. Mungu akupe nafasi ya kushinda vita. Vita ya uchumi ni uwe na nafasi ya kiuchumi, utashinda. Hiyo unajua hata hizi pesa zinaenda mahali ambapo kuna nini? Kuna nafasi. Mahali ambapo kuna nafasi. Kwa mfano, mtu akikuamini, maana yake kile alichokuwa nacho ana uwezo wa kuachilia kwako. Ila anakuamini kwenye nini? Huyu ni fundi mzuri sana, ni fundi mzuri. Unaona eh? Kwa hiyo anakupa nafasi. Kama sisi hapa kuna mafundi ambao wamejenga ili kanisa hapa, si ndio? Kuna wengine sitaki kabisa warudi hapa. Yaani hata kuchungulia kabisa kabisa siwataki. Sababu kuna jinsi wamejenga vibaya ambako mimi sijapenda. Mtu amechukua hela, kazi haina ubora. Nikakasirika. Maana yake nafasi fanyaje? Kwangu, nafasi yake yeye kwangu fanyaje? Imeondoka. Kwa hiyo hata kama nikiwa na issue nyingine, siwezi muunganisha. Basi na fundi wangu mmoja mzuri, hebu huyu hapa, siwezi. Kwa sababu gani? Kaniharibia yani jengo. Kuna siku moja pia gari hii kuna mahali nikaipeleka. Mtu ananiibia kweli kifaa cha shilingi 30,000, ananiuzia 60,000. 60,000. Ufundi wa shilingi 20,000 anifanyia 50,000. Kasema anyway, nampa tu, lakini hii gereji nikirudi hapa mbwa apige mswaki. Nikirudi hii gereji hapa sijui kabisa. Kwa sababu gani? Mtu anafanyaje? Ananipiga. Naomba nguvu za kuweza kushinda Vita iliyoko mbele yangu. Sema, ee Yesu, ninaomba nguvu zako niweze kushinda, niweze kushinda. Ee Yesu, nipe nafasi, naomba nafasi ili niweze kushinda vita ya ulimwengu wa roho iliyoko mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kama omba kila mmoja, kila mmoja omba Mungu akupe nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja omba sasa, omba sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba nguvu zako Jehova, naomba unitie nguvu ya kushinda
Network inasumbua. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tupe nguvu, Bwana tupe nguvu, Bwana tupe nguvu, tupe nguvu Bwana Yesu, achilia nguvu, achilia nguvu.
Baba nipe nguvu, Mungu nipe nguvu.
Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nafasi, Bwana akupe nafasi ya kushinda katika uchumi. Bwana nipe nafasi ya kushinda vita iliyoko mbele yangu. Yesu nipe nafasi, Yesu nipe nafasi yenye mamlaka ili kumpiga huyu shetani, kumpiga huyu ibilisi anayesimama. Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja. Bwana akupe nafasi, Bwana akupe nafasi, Bwana akupe, Bwana akupe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana achilia leo, achilia leo
Ninaomba unipe nafasi Bwana.
katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Sema, ninaharibu kila ufalme wa shetani unaoinuka kwenye maisha yangu, unayeinuka kwenye familia yangu, ufalme wa kuzimu unaoinuka katika uchumi wangu. Sema siku ya leo na uharibu wa ufalme kwa jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu anguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifumo ya kuzimu, sheria za kuzimu nilizowekewa siku ya leo ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, vunja, vunja, haribu. Wewe unajua kabisa ni wapi ambako unateseka, wewe unajua kabisa nini ambacho kinakutesa. Haribu mfumo, haribu ufalme wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inaharibu ufalme wa kuzimu, ufalme wa kuzimu, utaratibu wa kuzimu unaosimama ili kuharibu siku ya leo, siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hebu haribu, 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 vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninawaharibu wakuu wa giza walio watu wanaosimama mbele yangu ili kuniharibia. Siku ya leo, siku ya leo ninauachilia moto ukashuke na kuwateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu teketeza, kila mmoja omba, teketeza katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Ufalme wa kuzimu, ufalme wa kuzimu na wakuu wa kuzimu wanaosimama leo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, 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 kemea watu, kemea watu ambao wanasimama ili kuharibia. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, ee Yesu, naomba uniinulie, naomba uniinulie mtu aliye wako. Sema, damu yako Yesu ya mwana kondoo Ikainuke sasa kwenye maisha yangu, ikainuke sasa katika uchumi wangu. Damu ya mwana kondoo ikainuke sasa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Hebu omba kila mmoja, kila mmoja omba, omba, ita damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, aliye mtu, aliye mtu, aliye mtu. Bwana ainue mtu, ainue mtu, ainue mtu, ainue mtu akapiga hiyo vita, ainue mtu akutia nguvu, ainue, ainue, ainue katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Inainua damu ya Yesu, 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 ikapite, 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 ikapite katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, naomba sauti, nipe sauti ya kuondoa maovu kwenye maisha yangu, nipe sauti ya kuondoa umasikini, ya kuondoa ufukara kwenye maisha yangu, nipe sauti ya kuondoa magonjwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Yesu, kwa mamlaka zako ulizonipa, ninazuia leo kila sauti ya kuzimu inayosema mbele yangu ili nisipige hatua, ninaifunga kwa jina la Yesu, naifunga kwa damu ya Yesu. Hebu funga, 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 funga kila mmoja, funga sauti ofisini kwako, kazini kwako, nyumbani kwako, funga, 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 rapapapasika katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninafunga kila sauti za kuzimu, ninazifunga kwa damu ya Yesu Kristo, ninafunga kwa damu ya Yesu Kristo sauti ya kuzimu inayosema kwenye uchumi wangu, sauti ya kuzimu inayosema kwenye afya yangu, sauti ya kuzimu inayosema kwenye ndoa yangu, siku ya leo naifunga hiyo sauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninafunga, nafunga, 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 nafunga. Omba, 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 kila mmoja omba. Omba, usikae kimya, omba, usikae kimya. Sauti ya ufukara inayokusemesha, omba kila mmoja ukifunga, funga, funga, funga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naifunga hiyo sauti, naifunga hiyo sauti katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ee Yesu, naomba kubadilika, naomba unibadilishe, maisha yangu yabadilike, maisha yangu ya uchumi, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya mwili. Ee Yesu, naomba yabadilishe, nikutukuze wewe, nikuinue wewe. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, naomba siku ya leo ukatubadilishe. Badilisha maisha yetu Yesu, badilisha maisha yetu ya familia, ndoa, watoto, afya, uchumi. Yesu, tubadilishe leo. Tunakusihi kwa neema yako iliyo kuu, maana wewe unasikia sauti zetu, wewe unasikia maombi yetu. Yesu, unasikia jioni hii ya leo. Yesu, tubadilishe, tubadilishe Bwana Yesu, tukuone wewe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen.